Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Abdulqadir.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi sahbihi wa man walah, ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zanguni Waislamu, tukumbushana aya ya Mungu katika Suratul Baqara, aya ya Qur'ani katika Suratul Baqara. Allah Subhanahu anasema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Wa fi qira'a wattaqu yawman tarji'una fihi ila Allah. Aya hii Ibn Abbas anasema katika aya ya Qur'ani imeshuka katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajashuka baada yake aya nyingine. Baada ya siku chache 6 au 7 Mtume amefariki duniani sallallahu alaihi wasallam. Maana yake aya Allah anasema mgobeni siku sisi tutarudi kwake jalla jalaluhu. Turjauna, utake usitake, wote tutaondoka dunia hii. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Ndugu yetu Abu Eid, Mungu amrehemu, amefariki na sisi zote tutaondoka dunia hii, lakini wakati gani, saa ngapi, kwa njia gani, hii anajua Mungu peke yake. Sasa nataka tukumbuke mimi mwenyewe na nyinyi wote, dunia sio sehemu ya kukaa watu milele. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mu'minun beji wa kwanza mwisho mwisho ametaja tafsil kabisa jinsi Allah ameumba binadamu ndani ya tumbo ya mamake, min nutfa, min alaqa, kataja tafsil wote, yani katika stage amepita binadamu jinsi Allah ameumba ndani ya tumbo ya mamake. Lakini baada ya kumalizia akasema thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, baada ya hapa nyinyi utakufa duniani. Sasa tuombe Allah Subhanahu wa ta'ala tube husnul khatima, tuombe ndugu yetu Mungu amrehemu, amlaze peponi, rawdha min riyadil janna. Jazakumullahu khair.
Hii ndio hali Sheikh Alhadi kashindwa kusema jambo kwa sababu ya kumkumbuka ndugu yake.